Mwanafunzi wa Kitanzania auawa kwa risasi nchini Marekani. Kijana wa Kitanzania aliyekuwa akiishi nchini Marekani na wazazi wake Humphrey Magwira amepigwa risasi na kuuawa katika eneo la Fort Bend County katika jimbo la Texas nchini Marekani. Kwa mujibu wa taarifa kutoka mamlaka husika, Humphrey ambaye alikuwa ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Houston alifikwa na mauti Ijumaa ya Oktoba 15 jirani na makutano ya barabara ya Beechnut na Addicks Clodine. Chanzo cha tukio hilo kinaelezwa kuwa ni ajali ndogo iliyokuwa imetokea kwa magari mawili likiwemo alilokuwa akiendesha marehemu Humphrey kugongana katika eneo hilo. Ndani ya sekunde chache, dereva wa gari la pili aliyetambulika kwa jina la Ramon mwenye umri wa miaka 15 aliteremka na kufyatua risasi kadhaa zilizomjeruhi vibaya kijana huyo. Baada ya tukio hilo, askari wa uokoaji walimkimbiza Humphrey hospitali kwa kutumia helikopta, lakini muda mfupi baadaye madaktari walithibitisha kwamba tayari amefariki dunia. Dereva huyo baada ya kutenda unyama huo alikimbia eneo la tukio kwa kutumia gari lake, lakini saa 24 baadaye, Jumamosi majira ya asubuhi, polisi walifanikiwa kumkamata. Akielezea tukio hilo, afisa wa polisi wa Fort Bend County ametambulika kwa jina moja tu la Fagan, amenukuliwa akisema tukio hilo la kushangaza limesababishwa na ajali ndogo ya bahati mbaya na kusababisha kifo cha kijana huyo mdogo na kutoa pole kwa familia ya kijana huyo, huku akieleza kwamba polisi wanaendelea na uchunguzi zaidi juu ya tukio hilo. Kwa upande wa mama wa marehemu Josephine Kuyangana, amenukuliwa akisema kwa uchungu kwamba ni tukio la kuhuzunisha sana na haamini kama hatomuona tena kijana wake. Inaelezwa kwamba takriban miaka 8 iliyopita Kuyangana na familia yake walihamia Houston kwa ajili ya kutafuta maisha. Marehemu alihitimu masomo yake katika shule ya West Side High School ambapo alijiunga na chuo kikuu kwa ajili ya kusomea masuala ya uhandisi wa kompyuta huku pia akicheza soka katika timu ya chuo hicho. Tukio hilo limetokea mita chache tu kutoka nyumbani kwa familia hiyo, na kwa mujibu wa mama wa marehemu, Humphrey alikuwa akielekea saluni kwa ajili ya kunyoa nywele. Wakati polisi wakieleza kwamba mtuhumiwa bado anashikiliwa, kaka wa marehemu Roderick Magwira amesema wanazo taarifa kwamba mtuhumiwa huyo ameachiwa kwa dhamana ya dola za Kimarekani 50,000 na kueleza kuwa familia yake imeshangazwa na kitendo cha polisi kumwachia muuaji huyo. Mpaka sasa Watanzania wanaoishi nchini Marekani wameanza harambee ya kuichangia familia hiyo kwa ajili ya kusafirisha mwili wa Humphrey kuja nchini Tanzania ili taratibu za mazishi ziweze kukamilika. Mtazamaji, kwa undani zaidi juu ya tukio hilo, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.